Nini ambayo inaweza kuwa na sisi. Tunakushukuru Yesu Kristo, uliweza kutulinda, ulinda familia zetu, ulilinda watoto wa baba wa mama wa kanisa hili na waliokuwa wananchi wa nchi ya Sweden na kwa dunia nzima. Ndio maana Baba, kufungua kanisa ni neema kutoka kwako. Tunaenda kukushukuru uweze kuwa nasi Baba Alfa, na itakapokamilika uweze kumaliza nasi. Wote waliokuwa njiani uweze kuwafanyisia fasilite ili waweze kuwa hapa. Tutakushukuru na Mungu utaweza kupewa sifa milele na milele. Amen.
Twapita vita ya imani, tuvumilie yote, jeshi kubwa na safi katika Mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu.
Na yo nga na makoki ya koeleve ngai, naza na makoki Yesu Kristo ya kotelemisa ngai mpo natelema lokola mosantu Yesu Kristo. Kamba ngai Masiya, sunga ngai Yesu Kristo, sa yo Yesu Kristo ngai naza eloko te, yango nde azosenga makoki na yo.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpatie mkono aliye upande wako wa kushoto, umwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mkono wako wa kushoto mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Alafu mgeukie aliye katika mkono wa kulia umwambie ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inapendeza eti? Na unajua wakati tulipokuwa katika maabudu, nisikia Roho wa Bwana yuko ananiambia jambo fulani ambalo kama vile ilikuwa jambo gumu zaidi. Nilikuwa nasikia kama vile, je, mwaka kesho hatuwezi fanya mkutano wa siku 3? Alafu Roho alikuwa ananihakikishia ya kwamba kwenye tutaingililia kwa hizo siku zote 3 ni kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na hapana hapa. Alafu tena alikuwa anaongeza na kusema kwamba tunapenda Sweden yote nzima ikuye kuabudu pamoja nasi kule juu. Yaani tujaze chini na juu. Sema amen. Haleluya. Na ikaongeza tena kusema ni lazima tumutazame mwinjilisti wa uimbaji, kama atakuwa kutoka Rwanda au Burundi au Tanzania, basi hata mmoja tukue naye kwa hizo siku 3 mahali hapa. Haleluya. Ni matumaini yangu ya kwamba jambo hili litawezekana. Sema amen. Taweza, tusiogope. Tuko na Mungu mzima. Akiwa ni Christina Shusho ndio tutapandisha hapa, tutampandisha kwa nauli yetu. Akiwa ni Rose Muhando tutampandisha kwa nini? Kwa nauli yetu. Wakiwa wale mabinti wawili, unakumbuka wale mabinti wawili wa Burundi eh? Na wa Burundi pale Rwanda. Wale wa Rwanda.
Dorcas na Vestine.
Tutawapandisha kwa jina la Yesu. Kama tunapenda tukuye kucheza, tukuye piga ndo nani huyu? Huyu mwenyewe aliimba mama mama mama. Tukuye ruka ruka huko. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maono ambayo wakati tulipokuwa tunaabudu Roho wa Mungu alikuwa akinena nami. Na ni matumaini yangu ya kwamba yeye Roho wa Mungu ambaye ameleta hili jambo atakwenda kulitimiza. Sema amen. Kwa sababu hiyo ninalipeleka kwenye baraza la kanisa, watalifanyizia kazi, na ikiwezekana basi mtuletee chombo cha sadaka ambacho tutakuwa tunasema hii ni sadaka kwa ajili ya huo mkutano. Sema amen. Maana tukisema tutimize hii itatubidi sadaka yetu, kwa sababu huku juu, kule juu kwa disali moja wanalipa 1650 Swedish krona. Na tukisema tutafanya mkutano, maana yake ni lazima juu watu waabudu mpaka wachoke, tuimbe mpaka tusifu. Ni lazima tuyachukue hata masaa 3 au 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tutakuwa na watumishi wengine watakayotuhudumia. Tunaweza tukamwalika hata pia mtumishi wa Mungu Edward Mburia akaja pia kuchangia katika kuhudumia kutoka Kenya. Haleluya. Huyu ni baba wetu wa imani pale katika nchi ya Kenya ambaye Bwana amemuongoza na amemubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana atakwenda kukamilisha haya aliyoyaonyesha kwa siku ya leo. Tunaendelea na somo letu ambalo tunasoma kwa muda wote huu, na leo ninakwenda kulimalizia somo hili. Kwa yule ambaye hakusikiliza, hakuelewa chochote, basi utakuja na kuja kuniuliza ili nipate kukusaidia jambo moja au mbili. Tumekuwa tukijifunza kuhusu sadaka, tukaona sadaka ni nini, tukasikia sadaka ni ishara ya upendo au utiifu na shukrani kwa Mungu ambayo unaitoa kwa moyo wa ukunjufu na sio kwa kulazimishwa au kwa kusukumwa ya kwamba uitoe sadaka. Unajua makanisa mengine yamekuwa, wachungaji wengine wamekuwa wakilazimisha Wakristo kutoa sadaka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ambapo nasikia ya kwamba mbele ya mtumishi kusimama hapa hapa hivi, wengine wangesema mbele ya mimi kwanza kutoa neno, kila mtu kwanza atoe sadaka yake ya neno. Haleluya. Kuna sadaka zingine zimekuwa za kulazimishwa, lakini sadaka haupaswi kulazimishwa, unaitoa kwa hiari. Tukaona kuhusu malimbuko, tukaona kuhusu zaka, tukaona zaka ni nini na malimbuko ni nini, na tukakwenda kutazama sababu za kutoa. Tukasema ya kwamba tunatoa kutoa kibiblia, kwa kutoa sadaka ya kwanza ni kwa ajili ya ushuhuda au ukumbusho ambao Mungu amekutendea, na inajenga pia ukumbusho mbele za Mungu na kudhihirisha utii kama jinsi Kornelio alivyokuwa mtiifu. Kornelio alitoa sadaka yake mbele za Mungu, na ile sadaka aliyoitoa mbele za Mungu ikatenda kazi, ikanena mema machoni pa Bwana. Haleluya. Sio tu Kornelio ndani ya Biblia. Acha tena nikukumbushe mfano mwingine. Mama mmoja aliyekuwa anaitwa kwa jina la Tabita. Bwana Yesu asifiwe. Tabita kwa matendo yake mazuri na sadaka alizokuwa anazitoa. Fikiria mtu anaishi hapa Sweden, hana kazi nyingine lakini ni tayari. Alafu wale wa maskini, wale wasiojiweza wanapokuja kwake anawashonea kwa bure. Haleluya. Wale wasiokuwa na manguo anawapeleka New York Shalom, au anawapeleka kwenye cheni kwa YouTube, au anaingia kwenye Temu, anaoda kule tu, unasikia packet imefika kwa nyumba yako ya manini ya manguo. Siku aliyokufa, siku Tabita aliyokufa, walikuwa wanalia. Wamama waliokuwa wanalia walikuwa wanalia, Mungu, sungilikamata huyu na umwache Tabita. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanalia, Mungu ungeliniuliza mimi kwanza ya kwamba kati ya Tabita na fulani utachukua nani? Ningelikwambia umwache Tabita, umchukue nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utoaji wake, kwa ajili ya sadaka zake. Sasa swali iko hivi, Mungu akiuliza mmojawapo wa nyumba yenu ya kwamba kuliko kuchukua ja na kuchukua wewe, atajibu aje? Bwana Yesu asifiwe. Akisema aulize mmoja wa nyumba yenu ya kwamba kuliko kusema tuchukue fulani na fulani tubebe nani? Je, wa ndugu zako wataenda taja wewe? Ni swali eti. Bwana Yesu asifiwe. Sema bora ungelimkamata ule. Hata na tena kronere yake kama aliendaka Ulaya hatuyuwake. Kama aliendaka Ulaya hatuyuwake. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa ajili ya matendo ya Tabita Mungu akamwongezea tena zingine siku za kufanya nini? Za kuishi. Haleluya. Hii sadaka unayoitoa hapa kanisani, sadaka unayoitoa hata kwa watu usiowajua, sadaka unayosaidia, acha nikuhakikishie ya kwamba inaleta ukingo dhidi ya maisha yako na dhidi ya familia yako. Sadaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapana kuwa na dharau sadaka. Hapana kudharau sadaka. Sadaka inaleta ukingo dhidi ya maisha yako. Inaleta ukingo dhidi ya ndoa yako. Inaleta ukingo dhidi ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe watu wa kumtolea Bwana. Kornelio sadaka yake ilinena mema na ya Tabita. Kwa hiyo sababu moja ya kutoa ni ushuhuda na kumkumbusha Bwana, na sababu ya pili ni kusaidia wenye mahitaji, na ni njia ya kusaidia pia maskini, wajane, pamoja na kuendeleza kazi ya Bwana. Ili kazi ya Bwana isonge mbele inahitaji sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kazi ya Bwana ili ifike isonge mbele inahitaji sadaka. Unajua kama bila sadaka zetu tusingelikuwa hapa. Haleluya. Maana kama sadaka tusingelikuwa tunazitoa, pengine tungelikuwa tunaingilia Vaxholmen, maana Vaxholmen kule tunaweza pata hata kanisa ya lisali moja tunalipa 100 kroner. Inaweza patikana kule. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaweza jikuta tunaenda Rinkeby, pengine kule tunaweza pata hata kanisa ya bure, lakini hapa T Central penye tuko kanisa hapa kuna moja ambayo tuliotafuta kununua tukakosa, tukaikosa kwa ajili waliomba milioni 16 na sisi tulikuwa na milioni 8 cash, wao walipenda 16 cash, si ndio hivyo baba? Tukaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa T Central mambo yanakuwa yako bei sana, hivyo tunahitajika tujitoe kwa utoaji ili siku moja na sisi tuwe na kanisa yetu. Sema amen.
Amen.
Walikuwa wanauzisha ile Patmos milioni 6. Patmos ilikuwa inauzishiwa, ulijua baba kama Patmos ilikuwa inauzishiwa milioni 6, lakini kwa sababu iko mbali, iko kule kule pia Denge, na sisi tunapendaga tu tukue, kama tutakuwa hapa T Central tukue Authority au kidogo tukienda mbali kidogo ni Odenplan, yani hapa kusenta kwenye kila mmoja anatoka kufikiria twende Briadenge, kisha nani mama nani Celeste atoke kwake afike T Central, apande tena ingine treni ya safari sawasawa na kutoka kwake kwenda kufika Briadenge, haitapendeza. Haleluya! Kwa hiyo sadaka yetu ndio inayotufanya sisi kuwa hapa katikati. Tusipotoa sadaka, injili haiendi mbele, na kesho kesho kutwa hivi viti vikiharibika, watanunua kwa sababu sisi tunalipa nini? Pesa, na zile pesa zinatoka kwenye sadaka yetu. Sema amen. Acha kwanza tujipigie makofi kwa kuweza kuwa tunajilipia hapa kwa muda wote huu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikwenda kutazama wiki zilizopita pia aina za sadaka. Tukasema sadaka ya kwanza ni ya maisha, na hii sadaka ya maisha Warumi 12:1 inasema ya kwamba tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Bwana hajaomba mioyo yetu. Leo nasikia mtu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu amenibariki na hivi kisi Mungu ananipenda kweli, natoa moyo wangu namtolea. Tutakuwa tunaanza ichukua hivi ale unajikaza tu na mwambia panda kuchumba cha operation tutoe moyo. Bwana hana haja ya moyo wako, Bwana ana haja ya mwili wako. Uchukue mwili wako wote umkabidhi kama dhabihu iliyo hai, ndio Bwana anayo. Kwa hiyo kutoa sadaka ya maisha ambayo unaitoa kwa njia moja, na ile njia ni ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kukiri na kinywa chako na kwa kuthibitisha kwa ubatizo. Haleluya! Unampokea kwa kukiri na kinywa chako, alafu unathibitisha. Kuthibitisha maanake unaonyesha lile tendo wazi, kama vile mke na mme wapendanao wanakiriana mmoja kwa mwingine ya kwamba mimi nakupenda na mwingine mimi nampenda, alafu wanathibitisha mbele ya kanisa kwa kuunga harusi. Haleluya! Na mbele ya kanisa leo unampenda, ndiyo nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa jambo la kupendeza miaka inayokuja, miezi inayokuja, Mungu akiwafungulieni, akiwapeni kibali cha ndio nampenda. Mpendwa, usishindwe, ina furaha yake. Fikiria ulishasimama hapa Mulushungi, afu anaanza kukuuliza unampenda? Ndio nampenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kudhihirisha ya kwamba umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni pale unapobatiziwa. Na maandiko yanasema yule asiyebatiziwa hatauona ufalme wa nini? Kisha mwingine ataniuliza kwamba hey, pastor, mbona yule mwizi aliona ufalme wa mbingu na alikuwa msalabani, alibatiziwa wapi? We muda uko nao na umesikia kwamba usipobatiziwa hutaona ufalme wa mbinguni na hutauona. Yule msalabani hakusikia hizi habari. Bwana Yesu asifiwe.
Hakusikia hizi habari, na ndio maana neema ya Bwana iliingia, kwa sababu Bwana ana neema ya kutosha. Lakini wewe unayesikia leo umeambiliwa ya kwamba unadhihirisha kupeleka uzima wa milele maisha yako kwa Yesu kwa kubatiziwa, na upende kubatiziwa, mpendwa, pole sana. Haleluya. Tukaona pia aina nyingine ya sadaka ambayo ni sadaka kamilifu. Ni sadaka kama utiifu, sadaka unayoitoa kwa ajili ya kwamba Mungu au sauti ya Mungu imesema utoe. Na hii sadaka ya utiifu mara mingi inakuwaga inaumiza. Unasikia tu sauti ya Mungu inakwambia mshahara wa huu mwezi wote ninapenda upeleke kwa kanisa. Unaanza jiuliza nitaishi je? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni sadaka ya utiifu. Mungu anapenda asikie utiifu wako. Unasikia Mungu anakuambia kwanza leo ninapenda hii kazi uiache. Alafu unaangalia unamwambia Mungu ningeacha hii kazi sasa ndio nitaishia yeye. Mungu anapenda aone wewe una utiifu au la. Kama gisi alivyomjia Ibrahimu akamwambia kwanza leo ninapenda utoke katika nchi ya baba yako uende eneo nitakaofanya nini? Nitakao kuonyesha. Akatii ile tu, Mungu akaenda kumbariki kule. Sadaka, aina nyingine ya sadaka tuliyoiona ni sadaka ya utiifu, na sadaka tuliyomalizia wiki juzi iliyopita ilikuwa ni sadaka za kupenda, ya kwamba kila mmoja na atoe sadaka kama apendavyo mwenyewe. Haleluya! Hapa ndio penye sasa vitu viliharibikiaka. Wakati tu Mungu aliposema ya kwamba sadaka na iwe kama kila mtu jinsi apendavyo, ndio vitu vikaharibikia wapi? Hapa. Yaani jinsi tu huu uhuru wa kusema kila mtu atoe sadaka jinsi apendavyo ulivyokuja basi. Ndio nasikiaga anijiue. Ukiwa na tie tu sene unamtolea Mungu shugi krone. Uko na 50 tu sene mwakauti unamtolea Mungu tie krone. Kwa sababu sibalisha Mungu Yesu alisema kila mtu atoe kama apendavyo. Haleluya. Hapa ndio penye vitu viliharibikiaka. Na hapa ndipo penye baraka za watu wengi zinafichwa. Maana maandiko matakatifu yanasema ya kwamba heri mkono wenye kufanya nini? Heri mkono wenye kufanya nini? Kuliko mkono wenye kufanya nini? Sasa kama heri mkono wenye kutoa, wewe ukitoa mingi ni 100 kroner. Unatarajia kupokea ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia hivi, acha tutende kwa binadamu eti. Mama Angel au mama vya Mungu anakuja kunitembelea, ananiletea 10,000 mwa envelope. Balienda kunitembelea, si ndio hivyo? Bameniletea elfu ngapi? Hivi siku ya mia kumtembelea mnaweza tabeba ngapi?
15.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tabeba 5,000?
Hapana.
Si mnaviona jinsi vinatembea? Ni kimwili tu hiki. Haleluya. Sasa wewe endelea na hiyo mafemti kroner na mashugi kroner, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna sadaka zingine vya Mungu anapenda ambariki jana. Anachukua shugi kroner, anachukua femundra. Anasikia sauti inamwambia hapana, femundra hapana. Ni kiloko. Ongeza tu watu seni basi. Na anasikia sauti nyingine inamwambia kama jana atoaki, inamwambia kwamba femundra ni amini. Mbebe tu shugi nani angalia basi kisu utabeba machupa ine ya sobo. Machupa ine ya Fanta ni shugi kroner, shugi kroner mu Willis au mu Lidl. Kisha anaongeza na mkate juu, uende vimba tumbo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Gharama yote inakuwa 100 kroner ndio ameenda nayo. Kwa sababu gani? Hauko mtoaji. Kwa hiyo hapa ndipo palipoharibika. Jifunze kutoa. Na wiki jana tukasema ya kwamba Wakristo wengi wanakomaa kimwili, wanakomaa kiroho, lakini kisadaka wafanye nini? Hawakomai. Tangu ulifika Sweden unatoaga shughuli kroner mpaka leo.
Yaani sadaka yako nayo haiwezi hata kukomaa kusema kwamba huu mwaka nilikuwa natoa shugi kroner, mwaka kesho nitakuwa naanza toa 50 kroner, na ingine mwaka inakuja nitaanza toa 100 kroner, mpaka inafika na wewe unaanza toa 1000 basi. Maana kitu tulichokuwa tunanunua shugi kroner tulipofika hapa, kwa leo ukikipata bei ndogo ni 100 kroner, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ukikipata bei ndogo ni 100 kroner. Kenye tuliuzaka shugi kroner ungali unafika hapa. Ulikuwa unaenda na femu hundra muduka, unarudia na exchange ya tubua hundra na umejaza sashe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi ukienda msoko na femu hundra na unakuja unajaza sashe, pengine umeenda kuduka ya Afro ukakuya umenunua paketi moja ya nani ya kuku, ndoo zinakuya zimejaa. La sivyo ukiingia Muwilis, yaani utaangalia sashe unasema femu hundra hivi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka yako tangu ulipoanzaga ni tubwa ni shugi kronere kila siku, ni shugi kronere, na unalia sasa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ya ajabu tukasema wiki jana ya kwamba ijapo sadaka zetu tunashindwa na kutoa, lakini huko kwa mikutano hatushindaki na kufika huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema wamama wana uwezo wa kubadilisha kila mwezi. Hapana kila mwezi, kila Jumapili hapa. Nikisema wenyewe alivaa leo nguo za mpya wapandishe vidole, hawatakosekana za mpya, hawatakosekana. Alafu wiki kesho tena wenyewe walivaa. Wengine wanaweza kuwa wanajikuta kwamba kila dimashi anavalaka nguo ya nini? Ya mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu anayenunua nguo na hiyo nguo ikiwa bei ndogo ni 1000 au 2000. Pastor yuko anakataza Wakristo msikuwe mnanunua manguo, msinielewe vibaya. Eti pastor amesema tusikuwe tunanunua manguo tu tunapeleka pesa kwa kanisa. Hapana. Anachokisema pastor ni kwamba jinsi tunavyojipenda na ndivyo hivyo hivyo tumpende nani? Maana yule unayempenda unamgharamia. Kupenda kuna gharama. Haleluya. Ikiwa ni mke wako umempenda, unamsukisha, unamuuzia manguo apendeze. Ikiwa ni mme wako unaenda sokoni huko unapata kashati kamzuri, unakuja umemletea. Ukikuta kiato unampatia, si ndio hivyo eti? Kwa hiyo na sisi tukimpenda Mungu tumfanyizie hivyo. Na tukimfanyizia hivyo atatufanyizia zaidi. Kwanza yeye ashaka tufanyizia zaidi. Ashaka tufanyizia zaidi. Haleluya. Kutulipia tu tiketi ya kutoka Afrika kufika hapa ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kukuchagua tu wewe kati ya ile maelfu ambayo yuko kambini ni ajabu. Haleluya. Ni upendo. Akaenda kukutoa tu pa na kukubeba Sweden. Unajua watu wengine sasa vile Mama Angel, Mungu alikuwa anaambia, anakuja anamwambia Mama Angel, huyu mwaka uko naenda Ulaya, pana masani yako yote. Akakatala kupana masani. Haleluya. Unabii ulishakuja huko naenda Ulaya, akakatala kupana nini? Masani. Niko na shangazi yake ya mke wangu, unabii unakuja namwambia Mungu anasema unaenda Ulaya, kamata milida yako yote na masani yako yote uyapatie kanisa. Akakatala kupanda masani. Lakini neema ya Bwana ilimkujia baada alipofika Amerika. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwaga ni kutuma pesa wakanunue masani mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa, tujifunze kutoa, hata kama Biblia inasema tutoe kile ambacho mioyo inapenda. Tuangalie mioyo yetu na sisi tu tunajipima ya kwamba hivi hiki ninachompatia Mungu kweli niko namtendea haki Mungu au ndio niko naenda kumuzi yake? Na alafu unajiuliza kwamba kama ni Mungu ndio angelinipatia mimi hiki ningilisemaje? Haleluya. Kwa kumalizia, kuna sadaka aina nyingine ya sadaka ni sadaka za kushukuru ama za zaburi za kushukuru Mungu. Msomaji, tuanzie hapo, tufungulie kitabu cha Zaburi 50:14 na Walawi 22:29 hadi 30. Watasomea kwa pamoja, maana leo tunamalizia hili somo. Mmoja afungue Zaburi 50:14 tusikie inasemaje.
Tunasoma Zaburi 50:14.
Mwingine akutaniwa na andaa Walawi 22:29 hadi 30.
Tunasoma Zaburi
Yes.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Za kushukuru.
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Yes.
15 nasema hivi.
14 tu, hiyo moja inatosha. Tufungulie Walawi pia. Mtolee Mungu 22, 29 hadi 30. Mambo ya Walawi 22, 29 hadi 30. Karibu ambaye amepapata.
22:29.
Yes.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Italiwa siku hiyo hiyo na msisaze kitu chake hata asubuhi. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo mtayashika maagizo yangu na kuyafanya. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi inatuambia tumtolee Bwana dhabihu za shukrani. Tumtolee Bwana dhabihu za shukrani. Katika Walawi anatuambia tumtolee Bwana dhabihu, matoleo ya shukrani ili tupate kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu watu wa Kristo wa siku za leo, hata wakati wa kumshukuru Mungu tunakuja kumshukuru Mungu mikononi wazi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu mikono wazi. Unaweza ukaitoa sadaka yako ukasema hii moyoni mwako ya kwamba hii ni shukrani yangu ambayo ninaitoa kwa Bwana. Sadaka yako ukaitoa shukrani kwa Bwana ili upate kibali na kwa kukubaliwa. Kwa hiyo sadaka ya shukrani isikose mikononi mwako ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usingelikuwa Mkristo wa kusubiria tu sadaka ya shukrani kuitoa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza tariki 1 ndio unakuja mbele na sadaka. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunilinda mwaka wote mzima. Na wengine wanamshukuru Mungu kwa kuwalinda mwaka wote mzima mikono wazi. Au tumeiga hii mila za wazungu ndio wanakuaga wanasema eti Thanksgiving. Thanksgiving. Na tena wazungu wako vizuri, maana wakati wao wa Thanksgiving, wakati wao wa kutoa hii sadaka ya shukrani unakuaga kama vile ni wiki yote mzima. Na wengine utakuta anatolea Mungu, anatolea majirani, anahakikisha kutoa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze watoto wa kanisa la Neema kuwa tunatoa sadaka za shukrani. Tunakuja kwenye aina nyingine ya sadaka ambayo tulishikamata muda mrefu, tumeisoma ya kutosha, sadaka za malimbuko. Na sadaka hizi za malimbuko ni zaka pamoja na malimbuko, ambayo tujikaze kuwa tunatoa malimbuko, tujikaze kuwa tunatoa zaka zetu, tujikaze kuwa tunatoa cha kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana cha kumi chako ndicho kitakachofanya kanisa hii tuwe na watumishi ambao saa zote wanapata muda ya kutafuta maandiko na mafundisho kwa ajili ya kuwafundishia. Just imagine, wakati sio wote tunakuwa wakamilifu kwa kutoa sadaka. Kanisa yote nzima hii ikikuwa wakamilifu kwa kutoa cha kumi, tutamwajiri vya Mungu hapa. Tutasikia kanisa na sie kanisa la Neema tuko na mtumishi wa Mungu vya Mungu ambao tunamwajiri kwa kanisa. Haleluya. Tutasema ale tutakuajiri hapa kila samedi na dimanche usikuwa unatumika kule. Bwana Yesu asifiwe. Atasema asante Bwana. Kila samedi na dimanche anaenda kule anawaambia jamani, mimi nishapata kazi nyingine yenyewe nitakuwa natumika samedi na nini na dimanche. Kama sisi sote tunakuwa wakamilifu kwa kutoa nini zaka zetu. Lakini shida sasa tunabania sana, yaani tunakula cha kumi, kila mmoja hapa ni pasteri hapa anakula cha kumi mwenyewe. Haleluya.
Yaani ukishapokea tu 20,000 unaona kutoa 2,000 kwa ajili ya kumtolea Mungu ndio ya mingi kuliko ile 18 yenyewe ulifanya nini? Ulibakia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata 18,000 kutoa 8000 otaundra ndio unaona ndio ya mingi kuliko ile 15,000 yenyewe unabaki nayo. Mpaka kiasi unapiga bajeti mpaka na kucha kumi ya Mungu nayo unaipigia nayo bajeti. Bwana Yesu aturumie. Haleluya. Hizi habari za sadaka. Kwa hiyo sadaka za malimbuko na zaka zinastahili machoni pa Bwana. Ukienda nyumbani kusoma Malaki 3:10 inasema ya kwamba munijaribu kwa njia hiyo. Mungu ndio anawaambia wanadamu, anaambia Waisraeli kama gisi Mungu leo anakuambia kupitia mimi. Anasema ya kwamba munijaribu kwa njia hiyo. Njia gani? Ya utoaji. Kama unapenda kumjaribu Mungu, mjaribu Mungu kwa njia ya utoaji. Alafu uone kama hatafungua milango ya wapi? Ya mbinguni. Alafu uone kama dhahabu hazitafanya nini? Hazitashuka. Umjaribu tu. Si ndio hivyo Janvier? Mjaribu Meshaki. Mjaribu Mungu. Alafu uone, utamwambia mama, mimi nataka hapa nishapata nyumba ya chambre 5. Meshaki, nyumba ya chambre 5 utaenda kuishi wewe peke, utafanya nini? Haleluya. Tumjaribu Mungu. Kulia kwetu pengine ni wakati tunashindwa na kumjaribu Mungu. Tujifunze kanisa kumjaribu Mungu. Tukasema aina ya sadaka ya kugharimika. Hii ni sadaka ambayo inakugharimu sana. Unajiacha wewe kwa ajili ya Mungu au kanisa. Unajiacha kwa ajili ya Mungu au kanisa. Kwa wasomaji, unaweza ukafika nyumbani ukasoma kitabu cha Marko 12:43 hadi 44. Kwa leo tusomee Wafilipi 4:18. Tunaenda kumalizia. Wafilipi 4:18. Ambaye amepata anaweza akatusomea.
Filipi 4:18.
Yes.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali ipendezayo Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyu alikuwa mtumishi wa Mungu Paulo ambaye alikuwa anashukuru watu wa Filipi kwa vitu alivyovipokea ambavyo vilitoka kwa kanisa la Wafilipi. Haleluya. Ukipanda kule juu au kushuka chini utamsikia gisi amevitaja ambavyo vitu vya thamani, vitu vyenye fedha, vitu vya dhahabu, na ndivyo alivyovipokea. Kwa hiyo tangu zamani watu walikuwa watoaji kwa sababu walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya utoaji. Kanisa, tujifunze kutoa, alafu tuone jinsi mbinguni itakavyofunguka kwa ajili yetu. Leo tumefika mwisho, tumemaliza neno hili la somo hili la utoaji. Ikiwa una swali pale ambapo haukuelewa, basi utapata muda wa kuniuliza na kunipigia simu, nami nitakuelewesha. Na kwa kila mmoja ambaye alielewa, acha Mungu atubariki. Amen.
Siku ya leo tunakushukuru kwa sababu Baba uliweza kuwa nasi, na tunakushukuru kwa mesaji yako ya leo ya kutukumbusha ya kwamba tunastahili kutolea kwa kila aina.
Baba, asante kwa neno lako, asante kwa kanisa letu hili, asante kwa Wakristo ambao uliweza kuwalinda na kuwafikisha siku ya leo. Baba, tunaenda kuonesha wiki ya kesho inaenda kuanza, uweze kuwa nasi, uweze kutupigania, uweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo, uweze kuwa mbele ya mipango yetu, uweze kuwa dereva, tuweze kuwa abiria. Asante Kristo, na pale tutakapokutana tena Jumapili ijayo, uweze kutulinda na kuturahisishia kila ajali na kutukinga katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa vizazi vyetu, asante kwa watoto wako wa Kanisa la Neema, asante kwa kila ambaye anayekufanyia kazi.